إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليهم وعلى آله وأصحابه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa, Ijumaa ambayo ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Muharram, ni Ijumaa ya mwisho katika miezi mitukufu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu zote tulizozifanya katika kipindi hiki cha miezi mitukufu, na tunamuomba Allah atusamehe makosa yetu ambayo tutakuwa tumeyafanya kwa kujua au kwa kutojua katika kipindi hiki cha miezi mitukufu. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, ikiwa tena leo imefikia katika Ijumaa nyingine, tunakumbushana katika kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia tukithirishe katika kumwomba Allah dua zetu, kwani siku ya Ijumaa ipo nafasi ya mtu kukubaliwa dua yake. Pamoja na hayo, tusisahau kuisoma Suratul Kahfi. Ndugu zangu, leo nimependa kuzungumza kwa kiasi atakachoniwezesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuyachambua maneno yaliyosemwa na mwanachuoni maarufu aliyekuwepo katika nchi ya Misri, naye ni Al-Imamu Al-Ghazali. Al-Imamu Al-Ghazali ana maneno yake, anasema: utizame moyo wako katika mambo matatu. Ukiuona moyo wako haubadiliki, hautikisiki, hauogopi, haufanyi tofauti yoyote kama ulivyokuwa zamani katika mambo hayo, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, jua wewe huna moyo. Anasema Al-Imamu Al-Ghazali, utizame moyo wako katika mambo matatu. Ukiuona moyo wako hautikisiki, moyo wako haubadiliki, moyo wako haupatwi na hofu, moyo wako unabaki kama ulivyo siku zote, wakati ukikutana na mambo matatu, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, kwani wewe huna moyo. Ndugu zangu, haya maneno ni makubwa sana yanayotakiwa kuchambuliwa kwa undani sana, lakini nitajaribu kwa kiasi atakachoniwezesha Mwenyezi Mungu kuyachambua mambo matatu haya, tuone ni kwa nini imamu huyu aliyazungumza maneno haya. Jambo la kwanza anasema ni swala. Ukiuona moyo wako haupati mabadiliko kutokana na swala, haupati hofu kutokana na swala, hautikisiki kutokana na swala, muombe Mungu akupe moyo, kwani wewe huna moyo. Ndugu zangu, maneno haya aliyoyasema imamu huyu, mwanachuoni huyu, haya ni maneno yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akiizungumza swala amesema kwamba swala tanha anil fahshai wal munkar, swala iliyotimia, swala yenye sifa ya kuitwa hii ndiyo swala, basi haina budi kumkataza mwanadamu kufanya mambo machafu na kufanya mambo mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatofautisha maneno haya, fahshai wa munkar, mambo machafu, uchafu ukimaanishwa uzinifu, Uchafu ukimaanishwa ushirikina, uchafu ukimaanishwa kumwasi Mwenyezi Mungu katika mambo makubwa. Lakini tukiambiwa swala inatuepusha katika mambo mabaya, ni mambo ya kawaida ambayo tumeyazoea kuyaona, ni mambo sisi tunayafanya ni kama ya kawaida. Sisi tunaswali, nini athari ya swala zetu? Tunaswali tunasengenya, tunaswali tunasema uongo, tunaswali tunazini, tunaswali tunanyang'anyana, tunaswali hatuna khushui, tunaswali swala zile hazitupi mabadiliko ya tabia. Yaani mtu hawezi kufikia mahali akaona tofauti ya mtu anayeswali na asiyeswali, ngaa mtu akapata hamu ya kuona mimi nijiunge na kundi la watu wanaoswali, kwa kuwa hawa watu wanaoswali wana tabia tofauti. Hapana, hatuko hivyo. Sasa imamu huyu anasema ukiuona moyo wako unaingia katika kundi hilo, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika swala kwa maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ibada ambayo ni lazima imbadilishe mwanadamu katika tabia, kwa kuwa swala ndio ibada ambayo yule mtu ambaye angalau kwa kutwa moja atakuwa hana sunna ya aina yoyote anayoiswali, basi huyu atakuwa anaziswali swala mara tano kwa siku. Lakini wapo Ibadur Rahman wanaoswali witri, wanaoswali dhuha, wanaoswali kablia, wanaoswali baadia, wanaoswali swala za kila aina. Hawa wanaswali swala nyingi sana katika siku. Sasa swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema swala kutoka swala moja mpaka swala nyingine, hii ni kafara ya madhambi ya mtu. Ukiswali swala ya alfajiri, hii ni kafara ya dhambi zako za kutoka alfajiri mpaka dhuhuri. Ukitoka swala ya dhuhuri, hii ni kafara ya dhambi zako. Lakini hapa tunazungumziwa mambo madogo madogo. Lakini usiwe wewe unaswali kisha wewe ni mzinifu, unaswali kisha wewe ni dhulma, unaswali kisha wewe ni muongo, unaswali wewe ni mnyang'anyi, unaswali wewe unafanya mambo ambayo ni ya kishirikina. Hii inakuwa swala yako haijakuongoza katika mwendo mwema. Na ikiwa utajiona wewe unaswali halafu swala yako inakupeleka katika njia hiyo, basi itafute hii swala yako kutoka mwanzo wake, kwa sababu sisi wengi tunaona kwamba swala ni pale Allahu Akbar. Hapana, swala ina maandalizi yake. Na watu wengi wanauliza swala hili kwamba vipi mimi niweze kuswali halafu mimi niwe nitakuwa naingia katika kundi la watu wanaoswali inavyotakiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwataja watu ambao wako katika kuswali, ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba hawa wana sifa mbili ambazo zitawafanya wao warithi pepo ya Firdausi. Wa kwanza ni wale ambao khashi'un, ni wale wanaoswali kwa kunyenyekea. Lakini jambo la pili ni wale ambao wanaziswali swala zao kwa kuzihifadhi. Mtu ambaye anahakikisha kwamba swala zake anaziswali kwa wakati, anaziswali swala zote zinapotakiwa, sio kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Hapana, wewe huja swali. Au wewe unaswali, yani swala yako inangoja mpaka mwisho. Mtu umekaa katika maskani, umekaa katika kazi yako, umekaa katika shughuli zako, kunaadhiniwa, kunamaliza kuadhiniwa, kuna kimiwa, kunamaliza watu wanaanza kuswali, wewe ndio unatoka mbio, unakimbia kwenda kutaka kuanza kutawadha uingie katika swala. Wewe lazima utaswali kwa wasiwasi, lazima utakosa unyenyekevu katika swala yako. Swala ni ibada. Swala ndio ibada peke yake ambayo mwanadamu anazungumza direct yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na swala ndio ibada ambayo Ibilisi amesimama imara kuhakikisha kwamba mwanadamu haikamilishi inavyotakiwa. Kwa sababu hebu tujiulize swali, ni kwa nini mtu unaweza ukamuona mwezi wa Ramadhani Mtu akae na njaa kutoka alfajiri mpaka magharibi, na utawakuta watu asilimia zaidi ya 80 wanafunga, tena wengine hata wasiokuwa Waislamu wanafunga. Lakini huyu anayefunga mchana kutwa akakaa na njaa akajiepusha na matamanio na mke wake au na mume wake, huyu hawezi kuchukua dakika 5 akaenda akaswali akamsujudia Mola wake. Ni kwa sababu Ibilisi anajua umuhimu wako wewe kumsujudia Mola wako. Ikiwa yeye Ibilisi alilaaniwa kwa sababu tu alipewa amri na Mwenyezi Mungu amsujudie Adam, amwadhimishe Adam, akaiasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alilaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukiuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa jiulize wewe ambaye umepewa amri na Allah Subhanahu wa Ta'ala umsujudie. Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hatukuamrishwa sisi isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasa. Sasa vipi sisi tutakuwa tunaswali halafu swala zetu zisitubadilishe katika maisha yetu? Kwa hivyo jambo la kwanza alilolizungumza al-Imamu al-Ghazali, ukiiona swala haibadilishi mwenendo wa maisha yako, muombe Mwenyezi Mungu akupe moyo, wewe huna moyo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tutaishia hapa, na inshallah tutakuja yazungumza mambo mengine mawili katika wiki ijayo tukiwa hai. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie swala zetu ziwe zenye kutubadilisha, tubadilike, tumche Mwenyezi Mungu, tuache kumwasi Mwenyezi Mungu. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie swala zetu zitutie katika tabia njema, tuwe mfano wa kuigwa na wenzetu. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azijalie swala zetu zitupe ucha Mungu. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, atuongoze sisi na vizazi vyetu. Wagonjwa wetu awape afya zao, waliokuwa mahospitali Mwenyezi Mungu awape shifaa, waliokuwa makaburini Allah Subhanahu wa Ta'ala awakunjulie makaburi yao, awape nuru katika makaburi yao. Wazazi wetu waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape afya njema, waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao. Sisi tuliokuwa duniani Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia, na tutakapokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayakunjue makaburi yetu, atupe nuru katika makaburi yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika waja wema, atuweke karibu na manabii na maswahaba na mitume wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahurul aini katika pepo, na Mwenyezi Mungu aturithishe pepo ya Firdaus. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.